Naam, habari ni siku nyingine, ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu bora kabisa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Dar es Salaam, sehemu panaitwa Majohe, Majohe kwa Sondombwa. Yap, nipo na mama hapa ambaye yeye bwana amewahi kupitia misukosuko mingi sana, mikasa mingi sana, na ameamua kuja kushare na sisi hapa kutokana na yale yote ambayo yeye ameyapitia. Kwa hivyo niko naye hapa na tunazungumza naye. Yuko na mengi sana ambayo wewe yatakufunza, utajua vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu ama ulikuwa unavifikiria ama kuvisikia tu kwa watu, lakini vitu hivi vipo na watu wanavipitia katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo mama tuko naye hapa na atatueleza yote kuhusiana na yote ambayo yeye ameyapitia. Mama, habari yako?
Hali yangu nzuri, kwema.
Kwema kabisa. Naona umepooza kidogo, changamka kidogo.
Haya.
Sawa. Kwa vile ambavyo tuliongea kabla hatujaanza kufanya kipindi, ulikuwa umenielezea kwa kifupi kidogo.
Mm. Mm.
Sasa hivi nataka unielezee kwa marefu na mapana kabla ya matatizo kuanza, maisha yalikuwaje, ulikuwa ukiishi wapi na kila kitu kuhusu.
Sawa. Sawa. Mimi nilikuwa naishi Kibaha Kongowe.
Kibaha Kongowe.
Niliolewa pale. Nilikuwa naishi na mume wangu. Nilizaa naye watoto watatu mwaka 98.
Mwaka gani hiyo? Okay.
Nikazaa naye watoto watatu. Nikaishi naye pale Kibaha Kongowe mpaka mwaka 2006 nikapata matatizo. Matatizo nikafiwa na mama yangu mzazi.
Ndio.
Kufiwa na mamangu mzazi, nikaenda msibani kwa mamangu mzazi Tabata Mawenzi kwa dada yangu. Kwa hiyo nilipoenda pale Tabata Mawenzi ndio nikapata tatizo la kuumwa pale pale.
Mama alikuwa akiishi Dar es Salaam.
Alikuwa anaishi kwa dada yangu maana alikuwa mzee. Ndio nikapata tatizo la kuumwa pale pale msibani. Nilirudi nyumbani nika tatizo langu la kuumwa. Kwa hiyo nikahangaikiwa pale na mume wangu, nikatibiwa Kibaha Kongowe.
Kibaha hiyo.
Nikatibiwa pale, nikatibiwa na mume wangu. Mpaka mume wangu nimeumwa kwa kiasi kwamba mume wangu alinichoka. Akaniambia, wewe mwanamke gani? Leo nikikutibia hiki, kesho kinakuja hiki, nikikutibia hiki, kesho kinakuja huku. Mimi nishachoka. Kwa hiyo nenda kwenye familia yako, wakakushughulikia, wakakutibia. Mimi nishachoka, nishatupa hela zangu nyingi sana. Kupona mwanamke upone.
Ulikuwa unaumwa nini mpaka wamekutibia?
Nilikuwa naumwa kifua kinaniwaka moto kwa ndani. Yaani unajua moto kuwaka? Kinaniwaka moto. Kwa hiyo nimeenda kwa waganga, wakaniambiaje wewe umetupiwa mdudu matangani kwa mama yako. Ulivyoenda kwenye matanga, kwa hiyo ndio umetupiwa pale mdudu. Umeona? Kwa hiyo nikahangaika mpaka kuna mganga huyo mama nimempata. Akanichukua akaniambia, wewe ukitaka kupona tufanyie hii, tukuchukue ukafanyie kafara makaburini. Kwa hiyo utafute mtoto wa nani wa mdizi. Ukishampata mtoto wa mdizi, umlete pale ofisini kwangu, mimi nitakufanyia kafara, tunaenda kulizika wapi? Makaburini.
Sawa. Sasa wakati huo sasa unaanza hizo taratibu za kwenda kwa huyo mtaalamu ambaye amekwambia utafute mtoto wa mdizi. Kwanza mtoto wa mdizi ni nini kwa ambaye haelewi? Mimi peke yangu sijui pia mtoto wa mdizi ni nini.
Yaani yule mdizi ambaye ule unaotoa mtoto ule ambao unainama hivi.
Ule mdizi mti ambao unatoa ndizi.
Sasa ile ule kabla haijatolewa ndizi, si kuna lidude lake linainama hivi.
Ile matawi yale ambayo yanatoa.
Yaani lenyewe kabla halijatoa ndizi. Si linatoka lidude lile la ambaye la kuna nini?
Ndio.
Lile ndo ananiambia nichukue lile.
Ndio linaitwa mtoto wa mdizi.
Mimi ndo naliita mtoto mdizi lile. Na akaniambia ulilete. Sawa, mimi
Huyo mtaalamu sasa huko kwa Kibaha.
huko kwa Kibaha. Ikabidi hapo uwanjani kwetu kuna shamba la mtu. Ikabidi mimi nisime pa kulipata nalipata wapi? Nikabidi nikalitumie kufanya nini? Nikaenda kuliiba kwa sababu ninaumwa, unajua ile kuumwa. Nikaenda kulikata lile, nikalibeba nikalipeleka kwa mganga. Mganga akaniambia kanunue kitambaa cheupe tulifunge kama mtu alivyokuwa anakufa, anaenda kuzikwa.
Kitambaa cheupe kwa maana ya sanda.
Kaenda dukani, hela sina. Unajua hela sina, mume wangu na ana maisha magumu. Hela hana. Hicho kitambaa akanipa yule mganga, akanipa kile kitambaa. Akalifunga lile dude kamba tatu. Akalifunga kamba tatu kama linaenda kuzikwa.
Akaniambia hili chukua ukaliweke usiku uende ukalizike makaburini. Mama yangu, nafanyaje mimi natetemeka, naogopa. Unajua naogopa.
Unaogopa makaburi.
Lile yenyewe limefungwa kama mtu anaenda kuzikwa. Sasa utakosa kuliogopa baba. Nikaliogopa. Nikarudi nalo nikalitia kale aliponipa yule mganga, nikalichukua nikaliweka kwenye kiroba, nikaja nalo mpaka nyumbani. Nikaliweka chumbani. Nikalificha nyuma ya kitanda kabisa, naogopa hata silione. Huku naumwa, naumwa tena naumwa kweli kweli. Alirudi mume wangu nikamwambia bwana, mimi nimeenda kwa yule mganga aliniambia nipeleke lile tutu la mdizi, ndio hili nishalipeleka. Akaniambia hivi twende tukalizike makaburini. Akaliangalia, mimi kwenda peke yangu makaburini naogopa. Akaniambia usiwe shida, tutaenda kulizika wote makaburini usiku. Tukakaa pale mpaka usiku kama saa 6 za usiku. Ikabidi tuende na mume wangu na jembe, akaniambia uchimbe kama mtu anazikwa. Nikachukua jembe usiku, natetemeka huku naumwa, moto unaniwaka kifuani wa ajabu mpaka kule makaburini. Nikachimba shimo kwenye kaburi katikati, nikachukua lile kafara ambayo lilowekwa lile la mdizi lile, nikalifukia. Akaniambia ongea maneno, kwa sababu yeye mganga ananiambia alivyokufa yule mama wako, wachawi walisema wewe tangulia na mtoto wako yuko nyuma, atakufuatilia wewe huko ulikokwenda.
Kwa maana ya mtoto wake ni wewe.
Sasa yule mganga akanambia ukifika kule uongee maneno. Wao waliahidi, mama wao walikuahidi kwamba wewe utangulie kufa na mtoto wako yuko nyuma na kufuata. Kwa hiyo na wewe ndo mtoto wako huyu nimekuletea. Uongee maneno.
Alikukadirisha yule mtaalamu ukifika hilo eneo la tukio.
Uongee maneno hayo. Sawa. Nikalifukia lile dude la mdizi. Nikaongea hayo maneno. Akaniambia ukitoka kule makaburini usiangalie nyuma, uende moja kwa moja mpaka nyumbani. Nikatoka pale makaburini na mume wangu tukarudi mpaka nyumbani. Kwa hiyo ile shida bado ikawa naendelea nayo mpaka mume wangu kiasi kwamba alinichoka. Na akasema wewe mwanamke gani?
Yaani ilishindikana ile tiba.
Ilishindikana.
Kuuma kukawa kuko pale pale.
Uko pale pale. Mpaka mume wangu kiasi kwamba alitupa hela mpaka alinichoka. Anasema wewe mwanamke gani? Kuanzia leo mimi mwenyewe basi nenda kwenu. Nikikutibia hiki kinakuja huku. Unaenda hospitali na kupeleka hospitali. Unapima vipimo, hamna kitu. Kila kitu hamna kitu. Mwanamke gani? Unanimalizia hela zangu. Mimi nalia. Nikaenda kwa huyo mtaalamu akaniambiaje? Nenda kwenye jiko kachimbe shimo, utakuta kimzizi, niletee.
Jiko la
La jikoni, yani kwa jikoni kwangu.
Jiko, majiko yako mengi.
Ya jiko la ambaye lile la mafiga.
Ah, okay. Majiko ya zamani ya mafiga matatu.
Ya mafiga yale, kwa sababu ni uani kwangu mawe yale.
Mawe.
Nilijenga fence ya makuti huko Kibaha Kongowe, nikawa napikia kuni uani. Kwa hiyo nikatenga majifu yale ambaye ya mafiga yale mawe matatu. Kwa hiyo akaniambia nichimbe pale kati. Sasa mimi naumwa kuchimba siwezi. Namwambia mume wangu
Amekwambia uchimbe pale kati utakuta mzizi ambapo wewe hujawahi kuuweka wala hakukuwa na miti hapo.
mzizi nilishapata, sijawahi kuweka na kuku na miti kuko kama hapo napapaona kweupe. Akaniambia chimba hapo, ukichimba hapo chini utakuta mzizi niletee. Sasa pale chini si unajua moto ukiwepo kuna kwa pakavu pale chini. Siwezi kuchimba. Namwambia mume wangu njoo nichimbie, akasema mimi sifanyi kazi hiyo. Kwanza nishakuchoka. Mwanamke gani kila siku nikutibia nakuja hivi, nikutibia hiki nakuja kutibia hiki. Kwanza nishakuchoka, chimba mwenyewe. Baba yangu nachimba nalia. Nalia, nimechimba nalia, kaka mlangoni kaniangalia, kaniangalia. Akamwambia toka hapo. Ndio akanitokea akanichimbia ule mzizi, ndio nikaupata, nikaupeleka kule kwa mganga. Kwa ile hali ya kuumwa ikawa bado inaendelea. Inaendelea, inaendelea, mwisho wa siku kidogo nikapata nafuu. Kupata nafuu.
Baada ya kupeleka ule mzizi. Ukujaje, yani ukuuliza kwamba huu mzizi umetokea tokea vipi chini ya hapa sehemu ambayo unapikia wewe kwenye hilo jiko, umetokea tokea vipi pale?
Sijajua mimi nilipopata, sikumuuliza mtaalamu.
Wala hukumuuliza mtaalamu?
Yeye aliniambia ukichimba hapo utakuta mzizi, lete. Ndio akanipa mzizi, akanikatia katia, akaniambia nenda kaupike nyumbani unywe. Ile hali ya kuumwa kidogo ikatulia kidogo. Ikatulia, tukaishi ishi. Babangu amefiwa na mke wake huku kwetu Ruvu.
Tukaenda kwenye msiba, tukashuhudia msiba, tukazika pale tayari. Kwa hiyo tukarudi nyumbani. Baba yangu mtu wa kukaa naye kule hana, watoto wote tuko sisi tumezaliwa 7. Lakini hamna mtu mmoja alikuwa na wazo la kusema nikakae na baba. Mimi hapa ndo nikaona huruma. Nikaenda kukaa na baba yangu, nikamwambia mume wangu, mimi maisha hapa Kibaha maisha yanishinda. Japo naumwa bado sijapona vizuri. Lakini naenda kukaa na baba yangu.
Kumfuata baba. Kwa baba ambako ni wapi?
Nikamfuata Ruvu Station.
Ruvu.
Ruvu Station. So huyo baba huyo ana watoto wake kadhaa sehemu nyingine. Nikawaomba watoto wake, wakasema nenda nayo maisha mama popote. Sawa, tukabebana na yule baba mpaka Ruvu. Tukakaa mwaka wa kwanza, wa pili, nikapata tena tatizo lingine la kuumwa miguu. Kwanza kabla sijapata tatizo la miguu, yule bwana akashindwa kukaa Ruvu, akawa ananiambiaje? Bwana, mimi maisha ya huku kweli nayapenda, lakini mbona mimi sijisikii vizuri, naumwa.
Yaani kumbe mume wako ulihama naye kutoka Kibaha kwenda Ruvu kwa baba, mkawa mnaishi pamoja.
Kwenda Ruvu. Sasa kufika kule yeye akawa ananiambiaje? Mimi bwana hapa kila nikikaa sielewi. Usiku ndoto zangu nikiota namuota baba yako ananifanyia vitu vibaya. Unaona? Nikamwambia kweli kweli. Sasa mimi nikaona madharau. Mimi huwaga sifuatiliagi mambo hayo. Nikaona mdharau. Anatoka yeye mwenyewe akishaona huku haelewi vizuri kwa babangu, anakuja anarudi huko nyumbani kwao Kibaha. Anaenda kwa mtaalamu, anaangalia, anaambia bwana wewe baba mkwe wako ndio anakufanyia hivyo. Na huyo mkeo unaokaa naye anataka kumuingiza kwenye nini? Kwenye kazi ya kichawi. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya alikuwa anajishughulikia yeye kule.
Mume.
Mimi nikifika kule nyumbani haniambii. Kama bwana mimi nimetoka kuna 1 2 3, haniambii.
Na wewe hujui chochote.
Na mimi sijui chochote.
Wakati huo pia lakini ulikuwa unaendelea vizuri, hauumwi.
Pale tena tatizo lile likaniishia, nikawa si mzima, nalima, nafanya kazi zote kwa tupoenda Ruvu kwa baba. Tukawa tunalima, tunafanya kazi zote. Sasa yule alipokuwa anaota ndoto usiku anamuota baba yangu. Umenielewa? Anaumwa, akienda kule kwao sasa ndo anaenda kwa mganga, anaenda kuangalia. Akienda kuangalia ndo anaonekana baba mkwe wako anakufanyia ubaya, mambo ya kichawi.
Ubaya.
Kwa hiyo hata huyo mke wako vile vile anatakiwa ingefanya nini? Aingizwe kwenye kazi ya kichawi.
Aingizwe
Sasa yeye na baba yangu mimi, na baba yangu mimi.
na baba yake.
Unaona? Yeye akifika kule aniambie, akija kule nyumbani aniambie. Tukaishi hivyo hivyo. Hivyo hivyo, tukaja kugombana siku hiyo ghafla binivu, hata tatizo likotokea wapi sijui. Tukaja tukagombana na hatujawahi hata kugombana hata siku hiyo moja.
Siku moja.
Tukagombana vibaya sana. Mpaka na talaka nje nje. Ilipofika asubuhi bwana huyo akasema mimi maisha hapa basi naondoka kwa sababu babako sio mtu mzuri. Kwa hiyo nakuacha wewe na babako muendelee kukaa. Mimi maisha hapa yamenishinda. Tugawane tulichokuja nacho, mimi narudi kwetu. Nikamwambiaje, nenda, siwezi kumwacha baba yangu kwa sababu yako wewe mwanaume. Mbona wewe nilikulelea mamako, kuna kipindi nani mamake nilimkuta pale. Nikamlelea mamake mpaka amefariki. Kwa hiyo mimi sasa nitamwachaje baba yangu? Mimi sijui baba yangu kama na mambo.
Ana mambo mabaya.
Sijui. Yule bwana akafanya nini? Akaondoka. Mimi nikaendelea kuishi pale. Kaishi na babangu. Mambo ya ajabu ajabu nikawa naona pale. Mungu akanijalia nikapata mwanaume mwingine.
Kwa baba. Yule sasa maanake mkao mmeachana au mlitengana tu kwa sababu?
Tumeachana.
Ah, okay.
Tukaenda mpaka kule kwake tukaachana kabisa.
Talaka kwa maana.
Nilivyorudi kule nyumbani kakaa, nikapata mwanaume mwingine. Pata mwanaume mwingine na yeye nini hivyo hivyo. Akawa anasema mimi namuota baba yako. Usiku ananijia, ananiambiaje? Wewe unakuja kukaa na mwanangu, utamweza mwanangu kukaa naye kweli? Utamweza? Umekuja unataka kumuoa au unataka kumchezea huyu mwanangu? Mimi naona wewe huyu mwanangu unataka kumchezea. Ndotoni hapo. Yeye akanamwambia mimi huyu sitaki kumchezea. Nataka kumuoa kabisa. Umeona?
Nina nia ya dhati.
Na nia ya dhati. Ikaenda ikaenda, mimi sielewi chochote. Yule akaona mambo yanazidi. Kila siku akilala namuota yule mzee.
Ikabidi na yeye atoke, ameenda sehemu moja inaitwa Mlandizi. Kuna mganga wake naye anakaa Tanga. Sio akapigana simu akakutana Mlandizi. Akasema bwana, mimi mbona maisha yangu mimi nimepata mwanamke mwingine. Unaona? Si mbona sielewi vipi? Akasema huyo mwanamke baba yake mzazi sio mtu mzuri. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwanza kabla hayo nilipompata huyo mwanaume, babangu akasusa pale nyumbani. Akasema mimi nakula sumu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe umepata mwanaume, umeniletea hapa nyumbani kwangu, mimi siwezi kukaa na mtoto kama wewe. Mimi nakula sumu. Si kichofanya kwa nikamwambia baba, kwa sababu mimi sawa, kama nimepata mwanaume nimekuletea hapa nyumbani kwako. Huyo mwanaume mimi nataka kunioa. Hataki kunichezea tu, anataka kunioa. Wewe weje baba unakasirika unataka kula sumu? Nikamwambiaje? Basi
Na si kawaida kwa wazazi huwa wanapenda watoto wao waolewe.
umeona nikamwambia babangu samahani kama nimekuletea mwanaume nyumbani kwako. Wakati mimi yule mwanamume mume wangu ambaye aliniacha alijenga nyumba pembeni yake. Ndio nilikuwa naishi hapo. Kwa hiyo yule aliondoka ile nyumba hajaibomoa akaniachia. Kwa hiyo nilipompata yule mwanamume mwingine nikawa naishi naye kwenye ile nyumba ambayo alojenga yule mwanaume. Umeelewa vizuri? Sasa sisi tukabidi tuende kwa kakaangu. Yule bwana akaniambia sasa babako ndo anaongea hivi. Anasema yeye anataka kula sumu. Mimi hanitaki kwa sababu nimekuja pale nyumbani kwenu kukaa. Kwa hiyo mimi sina lengo la kukuchezea wewe. Nataka nifanye nini? Nikuoe. Kwa hiyo twende kwa kakaako nikaombe. Usiku tukaenda paka kwa kakaangu, tukaenda pale kuomba, akamwambia bwana shemeji, mimi nimekuja. Ule mzee analalamika, anasema mimi nimekuja pale bila idhini ya kwake yeye. Kwa hiyo mimi naomba baba yule ukamwambie baba anivumilie. Mimi sitaki kumchezea mtoto wake. Nina lengo la kutoa barua na kumuoa kabisa. Unanielewa? Sawa. Kaka huyo usiku ule ule akatoka akaja kwa baba. Akamwambia bwana, mimi nimeletewa ujumbe kwamba huyu mwanaume anaishi na mwanao, anasema yeye mwanao hataki kumchezea, anataka kumuoa kabisa. Kwa hiyo anaomba umvumilie, baada ya tarehe kadhaa ataleta hiyo barua. Mama, baba yule akasirika. Akasusa, akainuka na kwenda kile kikao. Akaingia ndani akasema wewe uliokuja kuongea maneno hayo na kususia huyo mtoto. Kwa hiyo wewe ndo kaka, wewe ndo baba, na kama atatoa barua utapokea wewe kila kitu, mimi sihusiki na mambo hayo.
Yaani baba hataki kabisa na swala la wewe kuolewa.
Na baba hataki, baba hataki kabisa sana kuolewa. Kaka akasema sawa. Mwanaume yule akajitafuta kweli, akatoa barua. Kutoa barua, babangu akakataa kupokea barua. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Akakataa kupokea barua. Barua hiyo akaipokea kakaangu na babangu mdogo. Akapokea barua. Bwana yule akatoa mahari. Babangu akakataa kupokea mahari. Akapokea babangu mdogo. Kwanza alitoa barua akakataa kurudisha majibu. Naitwa mimi, bwana hapa barua imeshatoka. Lakini baba yako tunamwambia arudishe majibu, baba yako hataki kurudisha majibu. Nikamwambia mimi mwenyewe ndo narudisha majibu. Yes, hataki. Anasema akirudisha majibu huyu mwanamume atakufungia pamvu, sisi tu tunaitwa pamvu kufunga. Atakuoa, utaondoka. Yeye pale atakaa na nani? Sababu nilikuwa naishi pale kwa baba.
Yaani alikuwa pointi yake kukataa yeye ilikuwa kwamba hataki umwache pale nyumbani.
Sawa. Ikabidi mimi nirudishe majibu. Nirudishe majibu, nikafungwa pango, tayari nikaolewa pale, baba ya kuhusika na chochote. Ikaenda ikaenda, ndio huyu mume wangu akawa anaota hizo ndoto. Ikabidi sasa aende kwa mtaalamu. Kwenda mtaalamu akaambia bwana, huyo baba huyo sio mtu mzuri. Huyo ndo anakuwa
Wakati huu sasa ndoa ikapita pale, uko bado unaishi naye kwa baba.
pale pale kwa baba. Ndio imepita kwa babangu mdogo. Nikawa naishi naye pale pale kwa baba. Yeye baba ndo akatufanyia mambo sio. Ikabidi sasa yule mume wangu aende kwa mtaalamu, kwa mganga wa kienyeji. Akaenda kuangalia, akaambiwa wewe huyo baba yako, baba mkwe wako ndo anakufanyia mambo sio. Anakufungeni riziki, anawaloga, mambo chungu nzima. Kwa hiyo hapo kwenu kuna kitu amekiweka uwanjani. Hicho kitu ndio kinawazuru. Sawa. Akamuuliza una uwezo wa kukitoa hicho kitu? Yule mtaalamu kule akamuuliza mume wangu, una uwezo wa kukitoa hicho kitu? Akasema mimi ninao uwezo wa kukitoa hicho kitu. Sawa. Siku hiyo tukapanga, akaja pale usiku, akaja akakitoa hicho kitu.
Akasema hiki kitu